Usisahau kusubscribe ili kujifunza nami.
Sababu moja ya kwanza inasababisha yote ni mawasiliano. Kwenye mawasiliano, wasomi system ya mawasiliano yao imebebwa na assumption. Wana assume sana. Ana assume mwenzake yuko busy. Ana assume mwenzake atamchosha, amechoka. Ana assume mwenzake saizi atakuwa yuko na kazi. Sasa ile assumption inakuwa kubwa sana kwenye kesi ya mahusiano. Kwa muda labda mtu umetamani kumtext bibi wako labda baby vipi vipi sijui au kuna kitu fulani, atasema ataniona mimi ni msumbufu, ngoja nimwache, nitamwambia baadaye. Haya, imetokea mmerudi, yule mmoja kachelewa kurudi. Anarudi anasema simuamshi, nitakuwa namchosha. Au mwingine anasema nimechoka bwana, ngoja mimi nikalale. Hata anajua tu nimechoka. Kwa hiyo unamfanya mwenzako assume kwamba wewe umechoka. Hapo hujafanya mawasiliano naye. Asubuhi unawahi tena kuamka. Mnaandana hapo anaondoka. Sasa atakuwa tu anajua mimi niko busy sana, nawahi kazini. Kwa hiyo huenda hata ile jioni mngerudi mngefanya discussion kama mwenzako amelala, mngemwamsha vipi? Kuna chochote kipya nyumbani. Yaani mwenzako ajue kwamba mwenzangu kuna chochote. Lakini ile assumption ya kwamba atajua. Sasa hiyo inapelekea na kufanya maamuzi ya kinyumba sasa ya kifamilia. Kuna kitu kimekuja, mtu anaamua kufanya hii kama yeye. Anasema atakuja tu kunielewa au atajua tu. Sasa wewe umeassume, hujui mwenzako atakipokea vipi, maana yake hamja discuss wala kufanya maamuzi. Na yule mwenzako akija kusema kumbe ndio anafanya hivi na mimi nitamkomesha. Kumbukeni tayari pale wanaokaa ni fahari wawili. Kwa hiyo mwenzako naye akija atafanya anavyokuja kujisikia, so next time atafanya anavyojisikia hii kwamba si ndiye nikie nifanye hivi, tutaenda hivyo hivyo, hamna shida, achana naye. Kwa next time hilo hamna shida, hamna shida, mna assume tu hamna shida. Unakuta mwanaume na wewe unatamani kumwambia kitu fulani mke wako, dada hivi 1 2 3. Unasema haya masaa ya kazi haya, atanionaje? Ngoja niachane naye. Maisha ndivyo siku hizi, maisha na ulimwengu wetu umebadilika. Ni vizuri sana mtu utakachokuwa umejihisi kwa mwenzako kiweke open, mchatishe, mtumie message, haijalishi ni muda wa kazi, haijalishi ni muda gani, lakini sasa unakuta asilimia kubwa wasomi wanakuwa wanafanya assumption. Wanafanya assumption kwamba mwenzangu saizi atakuwa busy, saizi ana mambo mengi, saizi amelala nitamchosha. Atajua tu nipo kazini bwana. Atajua tu nimebanwa na kazi. Si anajua nimesafiri kwa ajili ya kazi. That's a big mistake. Ambapo kitu kikubwa cha kwanza kinachoua mawasiliano kwa wasomi wengi, kwa sababu tunaamini wasomi wengi ndio wanaokuwa huko makazini. Kwa hiyo ni kesi ya kwanza inayoenda kuua mawasiliano na kuua mahusiano kwenye swala zima la ndoa, sijui uchumba. Okay, sababu kubwa ya pili ambayo ndio sababu mama ndio kila kitu ni swala zima la majukumu. Wanaume wengi siku hizi wamejisahau kwenye kutekeleza majukumu yao. Wanaume wengi siku hizi wanatega kwenye kusimamia majukumu yao. Wanaume wengi siku hizi unakuta wamegawa thamani ya wanaume wao kwa wake zao, kwa sababu unakuta mtu amekuta mwanamke anaenda kumuoa labda ana kazi au ana kipato fulani, au kuna shughuli anafanya. Kwa unakuta wanaume wengi wanagawa thamani ya wanaume wao kwa wanawake zao. Hii inakuwaje? Kwanza ukianza, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanaume kutawala, kuongoza, kusimamia na kuilinda familia yake. Wakati huo mwanamke aliumbiwa kuwa msaidizi wa mwanaume. Lakini inakuwaje wanaume wanakuwa wanagawa majukumu yao kwamba ni lazima mwanamke yule naye afanye kama mimi? Kitu ambacho wanaume wengi wanakosea. Unakuja kukuta mwanaume huyo huyo nje ana mwanamke mwingine, sijui ni kimada, sijui ni mchepuko, anamhudumia vizuri, anasimamia majukumu yake vizuri bila kuwa na shida, na ukuta yule mwanamke kule nje hana kazi, hana lolote, na hata ikibidi atamfungulia biashara. Lakini kuja kuangalia alishindwa nini kufanya hivyo vyote ndani ya familia yake. Unakuja kukuta sababu kubwa, kwa sababu ameingia kwenye mahusiano na mtu anakuta ana kazi, ana biashara. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kinamnyongorota, sijui niseme, anashindwa kusimama na kusimamia majukumu yake. Anakuwa anaona kwamba lazima na yeye afanye nusu, na yeye afanye kama mimi. Kwa hiyo unakuta pale mwanaume wewe mwenyewe unaenda kugawa thamani ya wanaume wako kwa mwanamke, kwamba mwanamke naye anatakiwa afanye kama wewe, hata awale kama wewe, manake aiongoze familia kama wewe, asimamie kama wewe. Kile kitu kinakufanya wewe mwanaume kisaikolojia mwenyewe unashindwa kusimama kama mwanaume mle ndani. Na wakati mwanaume ungekuwa umeamua usimamie familia yako kwenye swala la majukumu yako yote uyatekeleze, kama kweli na mawasiliano ambayo ni mazuri mle ndani, unaonyesha upendo kwa mwanamke wako, Mwanamke akiwa amekupenda, hilo swala la majukumu la kukusaidia majukumu halina hata haja ya kusema umpige, sijui mnyang'anye kadi yake ya ATM, sijui uende kwa mganga, sijui umfanyie nini, sijui muombe ushauri. Yeye mwenyewe mwanamke anafanya kutoka moyoni. Yeye mwenyewe atafanya kwa kuguswa. Kumbuka wanawake wameambiwa kuwa na huruma. Kwa unakuta yule mwanamke atafanya vitu vyote hata bila kutumia nguvu. Yaani kuliko hata ambavyo ungempiga, sijui ungefanya nini, unakuta yeye mwenyewe mara kuna sema anachezesha kibati, sijui vikoba, sijui zamzam za kupokea hela, sijui. Yeye mwenyewe utakuta anafanya vitu vingi ili asaidie familia yake. Wala hutakuwa na haja ya kutumia nguvu. Kama mwanaume kweli unasimamia familia yako kwa upendo vizuri. Wewe mwanaume treat wanawake wote sawa. Either mkute mwanamke wako ana kazi au hana kazi, sijui ni msomi, sijui sio msomi. Mwanaume just stand, simama kama mwanaume. Timiza majukumu yako yote kama mwanaume. Kama una uwezo wa kutoka nje na kwenda kumhudumia mwanamke asiyekuwa na kazi, asiyekuwa na chochote kile, na ukasimama na kutimiza majukumu, inachoshinda wewe kusimama mle ndani na kutimiza majukumu yako ni kitu gani? Kuna kuta wanaume na nyinyi wenyewe mnakuwa mnajikosea. Sasa hiyo hali ukiifanya hivyo kwamba umegawa thamani ya wanaume, kwamba mwanamke wako naye afanye kama wewe. Wewe mwenyewe tayari Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri kuitawala familia yako, kuiongoza familia yako. Utajikuta kisaikolojia unaathirika kwa sababu unashindwa kusimamia majukumu yako vizuri. Unajikuta kuna vitu yani unamisi, ukitaka kuongea kitu fulani hata sauti ile ya wanaume inapungua, kwa sababu yule mwanamke naye anafanya kama wewe, nusu ada nusu ada, nusu kitu fulani nusu kitu fulani, na unamshurutisha afanye. Kwa vile unapokuwa unamnyanyasa mwanamke, unambobeza, unamkomaza. Kwa next time anavimba, anaona kwamba mimi hii sinafanya mwenyewe, atanibabaisha nini? Kwa hiyo mahusiano haiwezi kufika popote. Kwa unakuta ile mahusiano yanashindwa kufika round yote kwa sababu mwanamke anafanya na mwanaume anafanya. Na jambo wote tunafanya sawa. That means that next time usipokuwepo ya mimi nafanya nini? Nafanya kitu ambacho umekuwa umemjengea mwanamke ujasiri. Lakini kama mwanaume ungesimama na kupambana vile unavyotaka familia yako ifike na mnaongea kila siku kama malengo ya familia yetu ifike sehemu fulani, yule mwanamke hata kusaidia vizuri tu hata bila ya kumshurutisha. Kwa hiyo wanaume ile assumption kila mtu, mimi naweza, mimi naweza, amfiki popote pale inapelekea unakuta ubabe ndio inavunjika. Kwa ukikuta mwenzako yuko hivyo, wanaume jaribuni kuwa makini na usimamizi wa majukumu yenu. Haijalishi mwanamke ana kipato cha juu cha chini, hana kazi, hana ni, just stand as man. Simama tu kama mwanaume ili kuepusha haya mambo mengine. Fanya kama mwanaume uone ni nini kitakachotokea. Kwa wanaume wengi wamejisahau kwa kutega kwamba mtu fulani ana kazi na mke wangu ana kitu fulani ambacho ni kitu ni makosa makubwa. Kama una uwezo kwenda kuhudumia kule nje, kwa nini hizo nguvu unazoziweka nje ya ndoa yako na ndani ya ndoa yako, sijui nje ya mahusiano ndani ya mahusiano, kwa nini usijiweke sehemu moja ukafanya kitu kizuri kwa upendo na kikainuka? Kwa unakuta wanaume mnajikosea wenyewe kwa kujiingizia hizo filosofi zenu kwamba ni lazima na yeye afanye kama mimi. Kwa matokeo yake anakuta mnaanza kuishi kibabe, at the end of the time hamfiki popote. Unakosa sauti mle ndani. Kinachokuja kutokea nini? Unakosa sauti ndani ya familia yako, unakosa sauti ya kama baba wa familia. Kwa unakuta wewe mwanaume kisaikolojia tu unazidi kuathirika, ndio hiyo hali unajikuta unaanza kutoka nje, unatembea na wanawake ovyo ovyo, yaani hata mwenyewe huelewi shida ni nini. Kumbe sababu ilikuwa ni ndogo. Unajua siku hizi wanaume wengi unakuta wanatoka nje bila kuwa na sababu za msingi, but unakuta sababu ilikuwa ni ndogo tu, ni treatment ya familia. Sababu nyingine ya tatu ni swala zima la utawala. Sasa mwanaume huyo huyo umeshindwa kusimamia majukumu yako kama tulivyoona kwenye sababu ya pili, kitakachokuja kutokea ni nini? Wewe mwanaume sio rahisi kusimama na kutawala ile familia, kusimama kama baba. Uelewi ni nini sababu ni unachokuta tu huna raha na mahusiano yako, huna raha na yule mwanamke. Kumbe sababu ilikuwa ni ndogo sana, ushindwe kusimamia majukumu yako, ukagawa ile thamani ya wanaume wako kwake. Kwa hiyo yenyewe tena inaweza kukusumbua, kwa sababu unaanza kuona kama unakaa na mtu ambaye mnafanya competition naye. Unaanza kuona kwamba mbona kama sina raha na huyu mwanamke ananidai, yaani huyu mwanamke kwa sababu ana kazi. Kumbe umejikosea mwenyewe tangiepo, uligawa thamani ya wanaume wake. Haijalishi una kipato gani, haijalishi unafanya nini, wewe simama kwenye sehemu ya thamani ya wanaume wako. Kwa maana hiyo, mwanaume hautakiwi kugawa majukumu yako. Kama mnaishi kila siku kwa upendo na kila kitu, mnashare kwa mawazo na kila kitu, mwanamke wako anasema nitakusaidia hiki au hichi acha nitafanya. Kama kweli kuna upendo, yule mwanamke atakusaidia. Hauna haja ya kutumia nguvu, hauna haja ya kumpiga, hauna haja ya kumnani. Kwa utakuta analinda thamani ya ubaba.
Atalinda kwamba ubaki kuwa na heshima ya baba, atalinda kwamba ubaki kuwa na heshima ya kutawala kama mwanaume, kwa sababu tangia mwanzoni mlikuwa marafiki, mmeleleana kwa upendo, kwa familia ina upendo. Kwa hiyo atajaribu hata ikitokea wewe umesheki sasa, labda umefukuzwa kazi mwanaume, yule mwanamke wako kusimama kuitetea ile nafasi yako kwamba huyu ni mume wangu, inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari ushawekeza kitu kinachoitwa upendo. Hamna mwanamke ambaye ni katili, wanawake wana huruma. Inategemea na wewe wekeza nini kwake, ndio kinachoanza kurudi kwako. Kama Mwenyezi Mungu alikuumba, umeshindwa kutekeleza kwenye ndoa yako, utaanza kuhangaika kutafuta tapatapa huko nje ili upate sehemu ambayo unaweza ukafanya nini, ukasimama na kuihudumia familia yako. Sasa mpaka uje kutulia, ni tayari mambo yanakuwa ni mengi sana yamepita kwa katikati. Kwa mwanaume ambaye ni msomi, ukikuta mwanamke wako amekuzidi kipato, sijui ana nini, don't go down, just stand as a man, tawala familia yako kama Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Kwa hiyo hali usipowahi kuitreat mapema, nayo pia inapelekea ndoa kuvunjika pale, ni hiyo inakuwa imemwathiri sana mwanaume, kwa sababu atakuwa anamuona mwanamke mara analinga tu kwa sababu ya kazi. Unajikuta sababu ya mwisho ambayo ni ya nne ambayo inakuwa inaathiri ndoa nyingi za wasomi ni uwasilishaji wa mawazo kutoka kwa wanawake zao. Unajua mkiwa age tofauti mmeelimika, mwanamke wako akiwa anataka kukujaji kitu fulani, asilimia kubwa ya wanawake wasomi anaweza akaja na sauti, hivi umefanya hivi kitu gani? Unakuwa unafanya vitu kama vile una akili, au umefanya hivi, yani ile ya way of judgment. Sasa ndio nini sasa? Kuna kuta yule mwanaume kuna confidence fulani anakuta anashuka, anaanza kuwa na inferiority, anaanza kujiona kwamba weda kile kitu kimekosea sana, kwa hiyo kinaenda kunampa mawazo. Na ukienda kuangalia labda yule mwanamke ndiye ana kipato kikubwa, kwa anaanza kujiona kwamba ana shida. Mwanaume anaanza kujiona kwamba labda ana matatizo fulani, au kweli mimi nina shida, au hapa sifurahi. Kwa hiyo ile hali inaanza kumjengea maswali mengi, mimi mwanamke kwa ameshindwa kuniuliza tu kawaida, kwani mimi nimekosea? Yaani mwanaume anaweza kuwa na mawazo mengi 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 mengi. Kwa nayo hiyo pia inapelekea yeye kuanza kuhangaika huko nje kutafuta mwanamke mwingine ambaye atakuwa anampoza, wanasema mchepuko, ambaye atakuwa anamfanya yeye ajihisi mwanaume. Kwa hii kesi ni kwa wanawake wasomi, muangalie namna ambayo unakuwa unawasilisha mapendekezo yako au mawazo yako kwa mwenzako. Hata kama mwenzako amekosea, find the way. Tafuta namna ya kuongea naye mwenzio hata kama amekosea. Kumbuka, unaweza kukuta mwanamke una kazi ambayo iko juu kuliko mwanaume wako, alafu unaenda kumfokea tena amekosea kitu fulani. Hata siku moja mwanamke ambaye tunachukulia ambaye ana kazi ana chochote, sio rahisi kumpandishia sauti mwanaume wake. Ila kuja kwenye kesi ya wanawake wasomi ni wepesi sana kupandisha sauti. Kwa hii hali upande mwingine unatakiwa uiangalie, isiathiri sana mahusiano yako. Find the way of talking, find the way of treat kitu kama kimekuwa kimekosewa. Kwa kufuata hizo njia nne, nadhani ndoa nyingi za wasomi zitakuwa zimesaidiwa kwa asilimia fulani kwa wale wanaofuatilia. Kwa majukumu, mawasiliano, utawala wana kwa wanaume na wanawake, jinsi ya uwasilishaji wa mawazo au mapendekezo yenu, you have to change it. Nashukuru kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa vitu. Usikose kunifuatilia katika vipindi vijavyo.